Harmonize ameweza kutoa kibao cha EX ambacho kinaonekana kutamba kwenye platform mbalimbali, digital platform, na tunaona ngoma hii bwana imeweza kuleta mafanikio. Kama unavyojua Harmonize anapotoa ngoma wamekuwepo na zile rekodi za hapa na pale ambazo zimekuwa zikihappen, na hii hapa ninakuletea exclusive kupitia Mkubwa Media. Sasa kama nami mwanzo mwisho kufahamu nini kilicho kimetokea kwenye ngoma hii baada ya tu ya kutoka, ambapo inaelezwa kwamba ngoma hii ya Harmonize, ngoma ya EX imeweza kufanya makubwa sana katika mtandao wa Audiomack. Sasa lakini pia ukiachilia mbali na Audiomack, nitakupeleka pia kwenye YouTube, au sio? Ambapo inaelezwa kwamba ngoma hii kwenye upande wa YouTube bwana imeweza kuwa daily top music video, kwamba katika siku 7, yani daily ranking of the most popular music videos on YouTube, kwamba hii ni ndio ngoma ambayo inaongoza kwa siku katika nyimbo maarufu katika mtandao wa YouTube. Maana yake ni nyimbo ambazo ni maarufu zinafanya vizuri sana. Sasa Konde Gang wameweza kupost ambapo ni daily top music videos on YouTube, yani zinazoangaliwa kila siku na zinafuatiliwa kila siku katika mtandao wa YouTube. Maana yake zinafanya vizuri, na kwa moja ama nyingine ni ngoma ambayo kiukweli inafanya vizuri na kiukweli ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu ukiangalia nyimbo hii imebeba ujumbe fulani hivi kwa wale ambao wameachana, na hata yule ex wake inasemekana kwamba hawezi kupata raha kwa sababu kwa moja ama nyingine alivyokuwa anavipata kwa Konde, manake hawezi kuvipata side nyingine. Kwa hiyo inaonekana imejenga attention ya watu, lakini pia kutaka kufahamu ni kitu gani ambacho amekiimba Harmonize katika ngoma hiyo. Sasa baada ya kuposti hivyo, maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Mmoja sema hiyo YouTube ya Genza Ulole alo itawasema mpaka mtoe nyimbo nyingine kali. Mi shabiki sio chao. Maana yake ni kwamba ameweza kuiponda nyimbo hii. Mwingine akasema wewe dada unaitwa nani? Mwingine akasema Konde namba 1, 2 na 3. Akasema favorite songs in love session ya Ibra zingine zina ladha. Mwingine akasema kwamba Konde Gang to the world, maana yake Harmonize mpaka duniani. Only my favorite artist. Mwingine akasema kwamba hii ngoma imetisha kinoma noma. Kwa hiyo maana yake ndio ngoma ambayo inaweza kufanya vizuri. Lakini achilia mbali na hilo, Konde Gang siku zilizopita maana yake inaonekana katika trending za Audiomack tunaona ngoma hii iliweza kuwa namba 1 ambapo imeweza kuzipiga chini nyimbo nyingine ambazo ni trending songs zinazo trend, yani zinazo washa moto, ambapo tunaona namba 1 ni Harmonize, Rema, ambapo nyimbo yake ya Baby Is It a Crime, alafu Lava Lava, Inama, Ibra wote, Eneo Mitego, Ibra Miso Misondo, Happy Day Remix, ambapo tunaona imefanya vizuri pia. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, ukiachilia mbali na kuwa namba moja tu katika Audiomack, tunaona pia katika album zinazofanya vizuri ni ya Ibra. Kwa hiyo inaonekana Konde Gang wanafanya vizuri, lakini ukiachilia mbali na hivyo tunaona top searched songs, nyimbo ambayo inafuatiliwa au inatafutwa kwa mara nyingi sana katika digital platform, ambapo katika upande wa Boomplay inaonekana namba 1 ni Harmonize EX, ambapo inaonekana ndio top searched songs katika digital platform au mtandao wa Boomplay. Sasa maoni yalikuwa kama hivi, ambapo tunaona Harmonize, mmoja akasema Harmonize unajua kuimba, lakini hilo nyimbo la EX umeimba kama Ndondondo Chitole, kumbe ndo Bongo Star Search. Haya, kwa hiyo wengine wanaonekana kuponda kutokana na the way ameimba mwanani. Una maoni gani? Dondosha maoni yako kama umeicheki nyimbo na kama umesikiliza nyimbo, unalipi ile kumshauri Harmonize? Je, ni ngoma ni mbaya au ngoma ni nzuri? Kwa sababu tunaona inafanya vizuri, kwa wale wanasema ni nyimbo mbaya au sio? Kwa hiyo wewe una maoni gani? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.